Alright, now ndani ya SKG TV channel online, ndugu mtazamaji wa channel yetu SKG TV, napenda kukualika katika channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio motomoto yanayojiri ndani ya Sikonge na Tanzania kwa ujumla. Usisahau kubonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio yote yanayojiri ndani ya channel yetu SKG TV. Asante, endelea kuwa nasi.
Shangwe nyingi, tuna hela ndio maana tumekutana wenye hela wote. Wewe nikwambia ni wao dada zako.
Nataka nione mengi anapokosa.
Sasa maji ya kunawa hamna. Hapa ndo ameandika. Hamna jambo ya mkaya.
Mimi naitwa Charles wa Mliomo wa Sikonge Madukani, ndo kocha wa timu ya Meza Huru. Kama unavyoiona iko vizuri, iko standard. Ndio, lakini leo tumejipanga ushindi tu. Sisi kazi yetu tunaupokea mwaka kwa ushindi, tunawapiga goli 3-1.
Ndio.
Ndio.
Unawaambiaje mashabiki wanaotazama mechi?
Nawaomba waje kwa wingi washuhudie pambano hili, tunavunja historia. Unaona wadau walivyoshiriki hapa. Kwanza ukiangalia kuna wachezaji wengi, mashabiki kibao wapo pale, ndugu zangu Masai, Shabani yuko pale, Mzee Huseni ndio mtaalamu wetu pia kwenye
Usije ukasema baba namna hii alafu ikawa mechi ikawa namna gani vipi?
Hapana, tuko vizuri. Alafu sisi mazoezi ni kila siku. Sisi kwetu mazoezi sana sana sana.
Mnajiamini
Na ndio unaona hata mapigo tuliopigilia leo tumevaa vitu vipya.
Naona mmependeza
sana. Asante.
Habari kaka?
Habari nzuri.
Habari za kazi?
Safi, mambo yanaendaje?
Salama. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi Kimwaga. Niko kwenye kamati ya ufundi. Ndio.
Unaweza kutuambia mmejipangaje na mchuano wa leo?
Tumejipanga vizuri kwa kweli. Soka litapigwa, historia inaenda kujengeka leo.
Goli ngapi mnaaminia?
Tunataka tupige 5.
Goli 5?
Ndio.
Una uhakika? Mambo vipi kaka?
Mambo safi, habari ya wewe?
Salama.
Kwa jina naitwa Dosi Abdalla, kapteni wa timu ya Meza Huru ambayo inaelekea muda mchache kwenda kupambana na timu ya Polisi. Hivyo tumemsikiliza kocha wetu vizuri sana na tumejipanga kwa mazoezi aliyotupa. Kwa hiyo tunahakikishia wapenzi wetu wajiandae tu kupokea ushindi.
Kwa hiyo mnahakikishia wapenzi wa watazamaji pamoja na mashabiki kwa ujumla kwamba mechi itakuwa vizuri kabisa.
Mechi itakuwa vizuri sana kwa sababu tumejipanga na tumemsikiliza vizuri kocha wetu. Kwa hiyo wawe na matumaini.
Mubashara kabisa mpenzi mtazamaji wa SKG TV Channel Online, na sasa tupo katika uwanja wa Olfea kwa ajili ya kushuhudia michuano dhidi ya Polisi FC na Meza Huru FC.
Iko moja timu yangu, sisi tumejipanga vizuri, tuna uhakika na ushindi. Yaani ukiona wanachelewa chelewa kufika hapa ni tatizo, wanaogopa, wana wasiwasi. Sisi tumejipanga, ndio maana unaona tumewahi kufika. Na siku zote mtu anayofika mapema kwenye tukio lazima apambane ashinde.
Tunasikia kuwa Polisi imekuwa ni tishio kubwa kwa wilaya ya Sikonge hasa kwa mechi zilizopita. Wewe unalizungumziaje hilo?
Polisi wa kawaida wale wana majukumu yao, lakini kwenye game kama hizi yani inabidi wafanye kazi sana. Yaani wafanye mazoezi ya kutosha. Majukumu na mazoezi ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi tumejipanga, tuko kimazoezi zaidi. Of course mpira, michezo ni sehemu moja ya furaha. Mpira, michezo ni sehemu moja ya ushirikiano. Mpira, michezo ni sehemu moja ya kutengeneza amani. Kwa hiyo hii ni moja ya kutengeneza amani.
Kwa hiyo mnatengeneza amani kati ya polisi na raia.
Of course, kwa sababu shughuli hizo zote zinashirikiana. Ukimtafuta polisi, polisi lazima ategemee jamii na jamii lazima amtegemee polisi kwa maana ya usalama. Kwa hiyo tunashirikishana, ndio faida mojawapo kubwa hiyo.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.